Mwingine, utukufu wote ninakurudishia wewe. Mungu, watoto wako wapate kula na kunywa chakula chako. Ninafungua fahamu zao wakapate kusikia, ninafungua akili zao wakapate kupokea. Asante kwa neema yako Bwana Mungu wa majeshi. Ninamkaribisha Roho Mtakatifu akawe kiongozi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Somo letu la leo linasema uchumi. Uchumi. Somo letu la leo linasema uchumi. Uchumi ni nini? Uchumi. Uchumi ni nini? Wazungu wanasema economics. Uchumi ni nini? Mtu ukiulizwa uchumi, unaielezeaje swala la uchumi? Uchumi ni namna au ni maarifa ya mtu kutumia rasilimali zilizopo kwa madhumuni ya kutimiza mahitaji na matakwa yake kwa njia nafuu au bora zaidi. Nitarudia. Ni namna au maarifa ya mtu kutumia rasilimali zilizopo kwa madhumuni ya kutimiza mahitaji na matakwa yake kwa njia nafuu au bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa njia rahisi tutasema uchumi ni matumizi mazuri ya pesa yanayoweza kukidhi mahitaji ya kila siku. Ni matumizi mazuri ya pesa yanayoweza kukidhi mahitaji ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Tupo? Tunaelewana? Msomaji, naomba nisomee Yeremia 48 mstari wa 10.
Kitabu cha nabii Yeremia sura ya 48 mstari wa 10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mstari tuna mambo makuu mawili. Unasema alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Jambo la kwanza ni ulegevu. Jambo la pili ni juhudi au bidii. Bidii tuseme. Kuna ulegevu na kuna bidii. Kwa nini katika kitabu cha Yeremia amesema na alaaniwe mtu afanyaye kazi kwa ulegevu? Ulegevu ni nini? Ulegevu ni umaskini. Ulegevu ni uvivu ambao mtu ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulegevu ni umaskini au ni mtu mvivu. Mungu anasema mtu mvivu au mtu alojilegeza alaaniwe. Kuna laana hapo Mungu ambaye anaiongelea. Mtu ambaye amejiweka tu ni mvivu, hataki kufanya chochote, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wengi wana uwezo wa kufanya kitu au kufikiria kitu, lakini walegevu. Watu wengi wana uwezo wa kufikiria kitu au kufanya kitu. Kuna mtu mwingine ni mzuri, anaweza akatoa idea. Kuna mtu mwingine ni mzuri akatoa ushauri. Kuna mtu mwingine ni mzuri akakwambia mambo fulani, lakini yeye asiweze kuyafanya. Bado akasema yeye yupo tu. Halo? Uvivu. Ni sawasawa mtu anakwambia acha mbwa ning'ate kwenye, naona uvivu kuweka neti, nitaweka neti baadaye, nitaweka neti baadaye. Mpaka asubuhi inafika kang'atwa na neti anayo.
Mungu anaweza kukuuliza una nini mkononi mwako? Mungu anakuuliza una nini mkononi mwako? Ninakumbuka ile siku ya mama mtumishi Vero nadhani alifundisha, kila mtu anaozaliwa anazaliwa na kitu chake, mkono unavyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiyokuwa na kitu. Uvivu unasababisha laana. Unapokuwa mvivu pia unaleta umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa amka asubuhi, mwingine mvivu hata kuomba. Kuanzia asubuhi mpaka jioni hata neno la Mungu hajaofanya. Mwingine kazi yake kuomba, kuimba namaanisha, lakini ni mvivu, anakaa tu. Kipawa anacho, Mungu kampatia, lakini basi hataki. Ulegevu kauweka. Mwingine amepewa kazi ya usukaji, mvivu, anakwambia hamna kazi. Mwingine amepewa kazi ya kujenga, hawezi kutafuta kazi za kujenga. Mwingine maarifa yake tu anavyoyatoa kwa watu, ushauri, hawezi. Mwingine ni mwalimu, anatakiwa afundishe watu, ni kazi kujisifia, hafanyi. Ulegevu tunaambiwa ni laana, ni uroho za umaskini. Unapokubali hali ya ulegevu kuingia ndani yako. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulegevu hata kwenye huduma, hapa ndo changamoto. Ulegevu kwenye huduma ndiyo changamoto. Tunasukumiziana, tunasukumiziana, atafanya huyu, yupo huyu bwana, amesimama huyu, ni kazi ya huyu. Huo ni ulegevu. Kama umepewa kazi na Mungu ya kufanya, fanya. Usisubiri mpaka mtu mwingine afanye. Mungu ana watu wengi. Ukilenga wewe ananyanyua mwingine. Wewe unapotea. Unasema Mungu akuinui, kumbe ni mwenyewe umepotea. Ni mwenyewe hujataka kufanya ile kazi kwa ubidii. Ni mwenyewe umekubali ule uvivu ingie ndani yako. Kama umepewa karama uimbaji, kwa nini usiimbe? Kwa nini? Mungu akichukua iko kipawa, akichukua iko kipawa, tunaambiwa ni laana. Ni laana. Kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, alikuja alikuwa yeye ni muombaji kushinda mimi. Yaani watu wote walikuwa wanampenda, wanamtamania. Mimi enzi hizo sijui kuomba, namshangaa tu hivi. Lakini sasa yeye mwisho wa siku ndo anakuja kuniambia juzi, nilikuwa naoneshwa maono sioni. Nilikuwa nikiomba Mungu ananijibu. Kwa nini akujibu sasa hizi? Kwa nini maono uoni sasa hizi? Ni roho ya ulegevu imeingia ndani yake. Ameweka pesa kwanza kabla ya kumweka Mungu kwanza. Kaona biashara imechanga, na hii ndo kosa kubwa kwa walokole wengi. Pesa ikishaanza kuchanganya, anasahau kazi yake yeye na Mungu. Pesa ikishaanza kuonekanika, anasahau kazi ambayo ameitiwa. Anaweka ulegevu, anaona kwanza nitafute ndiyo niende kwa Bwana. Kumbe Bwana anakwambia nitakupata tu, ipo sehemu, kuna kona ambayo nitakukamata. Ulegevu ambao tunauweka watu wengi ndio unaosababisha madhara, ndio unaosababisha laana zinatokea. Wewe huduma yako ni sawa sawa, mimi labda nijitolee mfano, najua kabisa huduma yangu kuombea watu, nikiweka ubizi wa mambo yangu, unategemea hapo napewa nini? Lazima pigo lije, tena sio dogo. Kila mtu alipopewa kitu chake cha kufanya na Mungu anatakiwa afanye. Tuache uvivu. Vijana tuna nguvu, vijana tuna nguvu, vijana mna nguvu, wamama wa baba mna nguvu. Tuache ulegevu. Kwenye ulegevu ndiyo kuna roho za laana. Tusijitafutie matatizo.
Hapa anasema tena, na alaaniwe azuiaye upanga wa Bwana kwa damu. Hapa na laana mtu afanyaye kazi za Bwana. Kazi ya Bwana ni yoyote, ni kazi ya Bwana. Haimaanishi kazi ya Bwana ni mtumishi tu ndio kazi ya Bwana. Ukiwa daktari ni kazi ya Bwana. Ukiwa mwalimu ni kazi ya Bwana. Ukiwa ni mfagiaji ni kazi ya Bwana. Ndio umepewa. Ukisomea mambo ya uchumi ni kazi ya Bwana. Ukiwa nesi ni kazi ya Bwana. Ukiwa mwimbaji ni kazi ya Bwana. Ukifanya huduma za kijamii ambao hospitali, polisi, mazima moto ni kazi ya Bwana. Kila kazi Bwana ameiweka yeye mwenyewe, sio kama imekuja tu duniani. Unapoweka ulegevu ndipo mafanikio yako yanashuka. Ni we mwenyewe kuongeza bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Sawa. Ya pili, ya kwanza nilikuwa naongelea ulegevu, watu ambao walegevu wakoje. Ya pili nitaongelea bidii. Bidii ni nini? Bidii ni kitu gani? Bidii ni utajiri. Tajiri sio lazima pesa. Juhudi zako si lazima pesa. Mtu mwenye bidii huleta utajiri. Mtu anaamka asubuhi na kwenda kazini mapema kabisa ni juhudi, ni bidii. Mtu anaoomba kwa uaminifu kabisa ni juhudi. Mtu anaofanya kazi ya serikali au ya Bwana ni bidii kwa uaminifu. Ninaweza kutoa mfano. Watu mmeambiwa saa 3:30 ibada inaanza. Mtu mpaka saa 6 ndo anaingia. Hamna bidii. Alafu nataka Mungu akutendee miujiza. Unataka uchumi wako uinuke. Uchumi wako utainukaje kama wewe mwenyewe bidii zero? Uchumi wako utainuliwaje kama wewe mwenyewe mipangilio haiko sawa? Panga mipangilio yako kwanza, ndipo Mungu aachilie bidii ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ina mambo mawili makuu. Hello? Hello? Bidii ina mambo mawili makubwa. Ya kwanza, nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi. Ya pili ni nidhamu ya maisha. Wazungu wanasema life discipline. Nidhamu binafsi ni self discipline. Sasa katika hii ya kwanza, nidhamu binafsi, ndio hapo tunapofeli. Pene nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni nini? Leo tunaenda kiualimu. Nidhamu ni utii, ni hali ya mtu kuwa makini katika kufata uongozi sahihi au kanuni sahihi. Wale wanaoandika nitarudia. Ni utii, ni hali ya mtu kuwa makini katika kufanya uongozi sahihi au kanuni sahihi ili kufikisha malengo yaliyotarajiwa. Tumeelewana? Hello? Tukisoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Huyo ni Jehova anasema. Kama utakubali kile ninachokuambia, Kama utakubali kile ninachokuambia ufanye, kama utatii kile ninachotaka wewe ufanye, utakula mema ya nchi. Usipotii, watu mnakuwa mnalalamika, sina pesa. Mungu ana kitu kimoja. Kama ufanyi kazi yake vizuri, pesa haiwezi kukupa. Kama ufanyi kazi yake inapotakiwa, usitegemee kuna malipo. Malipo yanatokea kutokana na yeye anapokulipa mshahara. Atakulipaje mshahara kama wewe mwenyewe ufanyi kazi yake? Huo mshahara unatoka wapi? Maana Mungu ndo mlipaji mshahara. Kama yeye anakulipa mshahara ufanyi kazi yake anavyotaka. Umeambiwa wewe kazi yako ni kuombea watu. Umeambiwa wewe kazi yako ni kufanya vipi, alafu unasema uchumi wangu umepigwa. Akiangalia kwenye nafasi hakuoni, haupo kwenye ile nafasi. Utii hakuna, utii haupo. Watu wengi tunapigwa katika uchumi kwa sababu ya kutotii. Tunapigwa kwenye uchumi kwa sababu ya kutofata maelekezo ya Mungu. Anataka nini? Tukitembea, tukikaa, sana sana kwa sisi waombaji, unaweza ukasema kwamba niko sawa, nimefeli wapi? Tuwe na tabia ya kumuuliza Mungu, nichunguze, niangalie ni wapi nina kasoro ili niweze kujirekebisha. Mungu atakutengeneza tu, atakufunulia tu, atamtumia mtu au we mwenyewe utajigundua ni sehemu gani umepotea, ni sehemu gani hauko sahihi, ni sehemu gani hauko sawa. Wakati napewa hili somo, nimeshapewa kama hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilipinga kabisa, nikasema mbona mimi sina connection na hili somo. Nauliza tena, napoambiwa napewa hiki kibali cha kusimama, napewa hili somo tena, nasema Mungu anataka nini hapo? Anataka watu wake wavuke. Watavukaje? Kwanza ufahamu ufunguke. Ufahamu wa mtu unapofunguka ndipo mtu anafunguliwa na kujielewa. Self discipline, nidhamu binafsi. Umeambiwa kazi yako wewe ni kuimba, Mungu atakufungua. Kuna baraka kwa kutumia kuimba, ndizo zitakuja. Umekaa kwenye kiti na wewe ni mwimbaji. Hello? Halafu unamlalamikia Mungu, hakufanyaje sasa? Discipline, nidhamu. Wengi tunafeli kwenye kukosa nidhamu. Tunapokosa nidhamu kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu unaweza mkagombana mkamalizana. Unapokosa nidhamu kwa Mungu lazima akupunish. Lazima akupe kipigo kidogo ujue kama yeye ni Bwana. Bila kukupa yeye kipigo kidogo, ndio anapiga kwenye uchumi. Anakwambia wewe kazi yako kaa sawa sawa na mimi. Omba, fanya, kaa kwenye nafasi. Akiangalia anaona hamna mtu kwenye nafasi. Akitafuta mtoto wangu yuko wapi, hamna mtu kwenye nafasi. Alafu unakuja unalalamika. Kuna ule uchumi wa hali ya kawaida unakuwa haupo sawa, na kuna ule mwingine Mungu anauruhusu ili wewe ujirekebishe, ili aweze kukulipa mshahara. Hawezi akakulipa mshahara kama anaona hujanifanyia kazi. Hello jamani, hata tunapoenda maofisini tusipofanya kazi tutalipwa? Hata tukiwa tuna biashara usipoifanya kwa bidii unategemea utapata pesa? Huwezi. Na Mungu ndio hivyo hivyo, yeye ndo CEO, yeye ndo mwenye beba, amebeba ulimwengu, yeye ndo analipa wafanya mabiashara wakubwa, analipa watu tofauti. Sasa usipofanya matakwa yake, hello, lazima pigo likupate. Simama kwenye nafasi. Twende tuone madhara ya ukosefu nidhamu ni yapi? Nidhamu binafsi. Madhara ya ukosefu nidhamu binafsi ni yapi? Self discipline. Ukikosa self discipline unafanya nini au Mungu anafanya nini? Ni madhara gani Yanatokea. Ukosefu wa nidhamu katika muda. Nitoka kuongea muda sio mrefu. Watu wanaambiwa mje kuimba hapa, mnatakiwa mje kwenye madhabahu mtafute wingu. Leo naona wamejitahidi. Sijajua hizo siku nyingine kwa sababu sikuwepo. Wewe usimwangalie fulani anachelewa na mimi nichelewe. Kila mtu ana wito wake.
Amina.
Kila mtu ameitwa kivyake. Kila mtu ana agano na Mungu kivyake. Unamgeza mwenzio, kumbe yeye wa kawaida, wewe Mungu kwako anakuona ni tofauti. Anataka kupandisha kimataifa, lakini anakupandishaje akikuona wewe haupo? Muda, uchelewaji. Kuna siku nilikuja hapa mpaka nikakasirika. Ilikuwa Jumamosi moja hivi mpaka saa 11 hamna waimbaji hapa. Mpaka saa 11 naenda 12. Nakumbuka hiyo siku. Lakini hiyo ni nyuma, labda wameshajirekebisha. Hiyo ni mmoja hapo ya mfano. Usipokaa kwa kuangalia muda, huwezi kutoboa katika uchumi. Muda ni kila kitu. Jaribu kwenda na muda. Ukiwa umeshaanza kujiona wewe ni mtu ambaye ukiambiwa muda saa fulani wewe uko saa fulani, anza kujitengeneza. Mzungu anakwambia time is money. Kwa nini akwambia time is money? Ukiwa unafanya kazi nje, ukiwa unafanya kazi nchi za nje, wanalipwa kwa lisaa. Hello? Hello? Ukiwa unafanya kazi nchi za nje, wanalipwa kwa lisaa. Kila lisali moja pesa yako inaingia. Na sio hela ndogo, 30,000, wengine mpaka 50,000, wengine mpaka laki, tegemea na kazi yako. Lakini Watanzania tunachukulia muda simple, ndipo tunapofeli. Ukitaka ili ufanikiwe, zingatia muda. Mafanikio yapo kwenye muda. Huwezi ukawa unaambiwa peleka bidhaa hii wakati huu, wewe unapeleka wakati mwingine, ukategemea utakuta wateja. Hawezi kuwepo. Naweza nikatoa mfano mmoja. Leo asubuhi nilikuwa nimekasirika sana. Nimeenda kuna duka la ujenzi, nikamkuta kijana, maduka yote yamefungwa, moja tu liko wazi. Nimefika pale katika ile duka la ujenzi, namwambia nataka hiki, nataka hiki, nataka kuwahi kanisani. Kakaa tu kama upambo, hajui kumbe hivyo vitu vinaitwaje vya ujenzi. Ananiambia sasa hivi vitu sivijui. Nikamwambia unaikosaje pesa kwa kutotumia maarifa, fahamu yako? Kwa nini usiandike katika kile kitu pale pembeni, hiki ni kitu fulani, hata kama ndio umeajiriwa siku hiyo. Muda kwanza, nikaa naangalia ananipotezea muda, mimi nawahi kanisani, anavyoniambia simuelewi, alafu namshangaa unakosaje pesa kwa sababu ya uzembe, ulegevu. Ulegevu huleta umaskini. Wewe umepata neema ya kufungua mapema, umetumia juhudi, lakini zile juhudi utazitumia, umezitumiaje tumiaje? Kuna mwingine unaweza kuwa na juhudi lakini pia ukawa huna. Hello? Muda, tujitahidi kwenda na muda. Muda unalipa. Muda una pesa. Nyie hamwezi kuelewa, lakini na sijui wapo hapo wanaonielewa. Lakini muda unaleta pesa. Muda unakufanya ukae katika discipline, kwenye nidhamu. Inanikumbusha kuna siku moja nishachoka na ndege. Na leo nijiseme mimi mwenyewe ndio nilipojifunza. Ndege mpaka nataka kuniacha. Niko nakumbuka siku niko enzo natoka Uingereza. Ndege mpaka inatangazwa tunataka kumwacha mtu, mimi niko hivi naangalia step. Muda, usipokuwa makini katika muda lazima utapungukiwa. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 3:1,
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Mungu anasema, Mhubiri anasema kila wakati una majira yake. Kuna wakati mwingine Mungu anakwambia chukua hii sadaka ipeleke kwa yatima.
Kuna wakati Mungu anataka aseme na wewe kwa wakati huo haupo. Kuna siku nakumbuka enzi za nyuma, kama miaka 2 imepita. Leo ninaenda kwa mifano. Nilikuwa naambia Mungu na shida na hela, sina hela, sina hela, sina hela, sina hela. Nakumbuka hata siwezi kusahau. Laura, kumbe Mungu akamsemesha. Akamwambia mpelekee mtumishi wangu ana shida na hii hela sasa hivi. Sasa hivi kuna maelekezo Mungu anaweza akakupa wakati huo. Watu hatusikii, hatuna utii, hatuendi na muda. Kwa nini Mungu akikwambia mpelekee mtu, kamsaidie mtu wakati huu, huwezi jua ana tatizo gani wakati huo. Mungu anaweza akakwambia peleka ili fungu kwa yatima, peleka hii pesa kwa sehemu fulani. Anajua unapopeleka uhitaji wa pale, inawezekana kuna kitu kikubwa amekimisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hatuendi na muda. Wengi hatukubali tunapoambiwa wakati ule, hatufanyi kwa wakati unaotakiwa. Tunafanya kwa kuchelewesha. Ya pili, ukosefu wa nidhamu katika mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yana kanuni nyingi, usipopata kanuni zake unaondoa nidhamu na Mungu, ambayo nimeshaielezea. Mambo ya Mungu usipoyafuata, usipofata nidhamu ya kanuni za Mungu, unaondolewa kwenye nafasi. Ni madhara, unakuwa una discipline kwa Mungu, una nidhamu kwa Mungu. Mungu ana agano na wewe, lakini wewe unajisaulisha kama una agano naye. Lakini wewe unasahau kama Mungu alikwambia nimekutoa mbali, nimekupeleka hapa, nimekuleta hapa. Wengi wetu ni wepesi tukiwa na tatizo kulia mbele za Mungu, kumwambia Mungu hiki hiki hiki. Ukishapatiwa ni mwepesi wa kusahau. Mwepesi wa kusahau. Sasa unaposahau unategemea lile agano na Mungu linafanyikaje? Self discipline. Lazima tuwe na nidhamu binafsi. Nidhamu inaanza na we mwenyewe, ndiyo itoke kwa mtu mwingine. Kama we mwenyewe una nidhamu ndani yako, uwezi ukampa mtu mwingine nidhamu. Hello. Ya tatu ni ukosefu wa nidhamu kwenye kula au kunywa. Ya tatu ni ukosefu wa nidhamu kwenye kula au kunywa. Tunaelewana? Ukosefu wa nidhamu kwenye kula au kwenye kunywa ninamaanisha wapo watu wanavuta sigara, wapo watu wanakunywa pombe, ni ukosefu wa nidhamu. Kwa sababu tunajua pombe, sigara zina madhara. Vyakula unavyokula ambavyo vinasababisha sukari, watu wanaumwa masukari saizi, umetaka mwenyewe. Wengi, wengine tu labda inatokea. Lakini vijana anakunywa soda hata 6, 7, 8, 9 kwa siku. Sasa unatengeneza vitu mwenyewe kwenye mwili wako, alafu utakuja kulalamika. Ukosefu wa nidhamu kwa we mwenyewe katika ulaji, katika unywaji. Watu wakati mimi naanza kufanya diet, wengine mbona una kamwili kadogo bwana? Usifanye hivyo. Ni kutengeneza mwili wa ndani, sio wa nje. Ni kutengeneza system. Lazima uweke discipline kwenye kula. Kwa mfano sisi ambao tunaombea watu, unaweza kujikuta asubuhi mpaka jioni hujala usipokuwa makini. Kuanzia asubuhi mpaka jioni ukakuta ndo unakuja kula. Sasa ukija kula machipsi, nategemea uko wapi? Mavyakula ambayo hayana vitamini. Umeambiwa kula mboga za majani. Umeambiwa kula vitu vinavyokupa vitamini. Unakula vitu vya barabarani, unakula vitu ambavyo vinakufanya wewe unaongezeka tu unene. Unakula vitu ambavyo vinavyokufanya mafuta, mwisho wa siku ugonjwa wa moyo. Unakula vitu ambavyo vinakusababisha wewe matatizo. Self Discipline. Wazungu wana self discipline. Mzungu labda mkute yule sijui yupo wapo wanakuwa wanaokula, lakini wengi 90% wana self discipline kwenye kula. Mtu anakula tu niliona clip moja hivi inachekesha. Kuna kibibi kizee kinakula majani haya, wanaita nini zile? Sio majani, inaitwa nini? Salad zile. Zinaitwaje zile? Lettuce. Anakula, anachukua chocolate ananusa ili apate ile flavor, ananusa afu anakula, ananusa anakula. Kama uwezi funga macho kula upate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, tuendelee. Kanuni za usimamizi mzuri wa fedha kwa Mkristo. Kuna kanuni gani za usimamizi mzuri wa fedha kwa Mkristo? Namba 1. Kwa wale wanaandika, kanuni za usimamizi mzuri wa fedha kwa Wakristo. Namba 1, jifunze kuweka pesa na kuwekeza akiba. Usile kila kitu upatacho. Jifunze kuweka pesa na kuwekeza, usile kila kitu upatacho. Methali 6, sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Utasoma kwa wakati wako, na watajia tu. Methali sura ya 6 mstari wa 6 mpaka 8. Na hiyo hiyo tena Methali sura ya 30 mstari wa 24 mpaka wa 25. Jifunze kuweka pesa ili ziweze kukusaidia kwa baadaye. Namba 2, tunza kumbukumbu zote za fedha na kupanga budget. Wengi hapa ndo ni changamoto kwenye kupanga budget, hakuna. Hata kama hujapata pesa, kuna wapangaji wazuri, mtu hajapata pesa anapanga budget. Namjua hapa kuna mtu hajapata pesa anapanga budget kabla pesa hajaipata. Lazima tuwe wazuri wa kupanga, kutunza kumbukumbu zote za fedha na kupanga budget. Kumbukumbu, kuandika. Mtu anaweza kawa anajenga, lakini ukimwambia umejenga shilingi ngapi, anakwambia hajui mwingine. Lazima unaandika kila pesa inayotoka, unajua hata kwa mwaka umetumia shilingi ngapi. Unatakiwa ujifunze nini katika zile pesa ambazo zimetoka na zile zilizobaki. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, tujifunze kutoa kwa ukarimu kwa nani na kwa utaratibu. Jifunze kutoa kwa ukarimu. Tukisoma Methali 11 kuanzia mstari wa 24 mpaka 25. Methali sura ya 11 mstari wa 24 mpaka 25. Hii inatuambia jifunze kutoa kwa watu wanaohitaji uhitaji. Unapotoa kwa watu wanaohitaji pesa yako, kwa maana pesa yako umepewa na Bwana mwenyewe ndo amekupa, sio ya kwako. Watu hatuelewi hapo. Anajua tu nimefanya kazi, nimepambana, nimepata hii pesa. Ni Mungu ameachilia ile baraka. Kwa hiyo anataka ile baraka uigawe. Unapoigawa ile baraka ndipo baraka zako zinapofunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa. Nidhamu ya maisha ni ipi? Maana tumeelezea nidhamu binafsi. Sasa hivi tunaelezea nidhamu ya maisha. Nidhamu ya maisha ni mpangilio wa vitu fulani kwenye maisha yako. Ni mpangilio wa vitu fulani kwenye maisha yako. Mfano, mimi natakiwa niwepo kila Jumanne mahali hapa. Lazima nijue jinsi ya kupanga ratiba zangu.
Lazima nijue kuna watu wananisubiri kwa ajili ya kuombea. Kiona nimechelewa ujue nina huduma nyumbani, nikija hapa na huduma tena. Lazima ujue mpangilio wa maisha yako. Usipoujua mpangilio ndipo unaanguka, unakuwa hujielewi. Hello? Eh? Biblia inasema Mungu ile Mwanzo siku ya saba Mungu alipumzika. Siku zote hizo Mungu alifanya kazi. Watu wengi, mtu anafanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi, mwingine Jumatatu mpaka Ijumaa tu. Lakini kuja kanisani siku ya Jumapili siku moja, hana mpangilio. Anasema napumzika leo. Acha tu nipumzike, nimefanya kazi sana. Hana mpangilio wa kiroho, hana mpangilio wa kimungu, hana mpangilio kwenye maisha yake. Ajui anataka nini, ajui ni siku ya kumwabudu Mungu, hajui kazi yake yeye anatakiwa afanye nini, hajui anatakiwa aweje. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu muhimu sana kuyajua kuhusu maisha. Mambo matatu muhimu sana kuyajua kuhusu maisha. Namba moja, mafanikio kwenye maisha hayatokei mara moja tu kwa ghafla. Mafanikio kwenye maisha huwa hayatokei mara moja tu labda kama umepata bahati nasibu. Mafanikio ni mambo madogo madogo yanayofanyika kwa muda mrefu. Manake mafanikio yako wewe umeyashika mkononi, kama utaweka bidii ndipo utapata yale mafanikio kwa undani au kwa upana zaidi. Huwezi ukaamka leo tu ukategemea umepata mafanikio. Lazima uoneshe juhudi ndipo yale mafanikio kwa muda fulani yaweze kuonekanika. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kile unachofikiri muda mrefu kwenye akili yako ndiyo kinachotokea kwenye maisha yako. Kile unachofikiri kwa muda mrefu kwenye maisha yako ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Kama kila wakati mawazo yako yanawaza tu mimi ninafeli, mimi ninashindwa, mimi siwezi, roho unakata tamaa, ndipo unakaa hapo hapo, kwa maana tayari umeshajiwekea kukata tamaa. Ukikataa umaskini, umaskini hauwezi kuja. Na mtu mmoja anasema mimi sio maskini, mimi ni tajiri na hana hela. Mimi nakataa kabisa umaskini, mimi nakataa kabisa umaskini, mimi ni tajiri, nachekaga kila siku. Hello? Eh? Nakumbuka kuna mtu mmoja wakati niko gym ananiambia tena, dadangu, tulikuwa tunafanya mazoezi, saa ingine unachoka ile kwenye kukimbia. You can do it. You can do it. Tena hata hadi jina lake kwamba ninaweza, ninaweza. Inakupa moyo we mwenyewe ukijitamkia maneno mazuri. Hata unapoona unafeli, unasema mimi bado naweza. Nina nafasi nyingine ya kufanya hili jambo. Nimefanya la kwanza limefeli. Naweza nikatoa mfano mara kwanza pharmacy nimeweka sehemu nimehama pale nimeweka ya pili. Kuna nafasi bado ya kuiweka. Unajipa matumaini, unajipa moyo kwamba ninaweza, sijawahi kushindwa, sijawahi kufeli. Unapojiwekea roho kwamba mimi basi tena, nimeshajaribu sana nimeshindwa. Mungu mwenyewe unapomgongea kila wakati anachoka, anasema ngoja nimpe huyu anaonisumbua. Yule asomsumbua sana anamwacha. Wapo watu wanakesha kuanzia asubuhi 24 hours, wao wanasema unaomba. Mungu akiitwa Dar es Salaam kutafuta mtu ambao yule anamwabudu kwa kweli, yani ile bila kuchoka.
Mtu akiwa na shida anaweza akaomba bila kujali hata kama muda gani umepita huko. Mungu lazima ashuke. Bidii, juhudi. Nimesema ngapi? Nimesema mpaka pili. Tatu. Muhimu kujua unaweza ukaishi siku moja tu kwa wakati. Muhimu kujua unaweza kuishi siku moja tu kwa wakati. Kuna leo, kuna kesho na kuna jana. Kesho hatuijui mimi na wewe, kesho yetu itakuwaje? Lakini jana imeshapita. Leo sasa unafanyaje? Leo unaweza itengeneza kuwa nzuri au mbaya wewe mwenyewe. Leo ni siku iko kwenye mikono yako, unaweza kufanya mabadiliko ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndo unaweza ukaifanya leo yako ikawe nzuri au ikawa mbaya kwa kutumia juhudi zako na kuona kwamba mimi sitaki hii hali ambayo naipitia, niweze kupambana katika haya maisha, nitoke katika ili eneo nilipo nikapambane. Kuna watu wamesoma hadi vyuo vikuu lakini wanafanya tu kazi za kawaida, waangalii hii ni kazi gani, anachoangalia uingizaji wa pesa, kwa sababu ni pesa ndio unaoitaka, sio kazi. Ni pesa ili iweze kufikisha sehemu fulani. Watu wanaotumia akili, maarifa ndio wanafanikiwa na kufika. Usipotumia hivyo, ndio kwenye uchumi unakuta unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe kwanza ufahamu, ili watu wafunguke ufahamu, alafu nitaombea watu kwenye uchumi. Nyimbo. Basi ninamfungua sasa, fungua hii mikono. Namfungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua milango ya kazi ikafunguke. Milango ya kazi inaenda kufunguka sasa. Ninafungua hiyo milango ya kazi. Pokea hiyo kazi sasa. Nafungua milango ya kazi. Nafungua milango ya kazi. Nafungua hii kazi sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaona unaenda kupokea kazi kuanzia sasa. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi. Ninafungua kuinuliwa katika kazi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua hilo lango la kuinuliwa sasa. Hilo lango la kuinuliwa kwenye kazi ninalifungua sasa. Naona hilo lango la kuinuliwa. Pokea kuinuliwa kwenye kazi. Pokea kuinuliwa kwenye kazi. Ninakutoa katika sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Ninakutoa katika hiyo sehemu moja, Bwana anakuingiza kwenye sehemu mpya, sehemu mpya. Naachilia huo mshahara. Naona mshahara mkubwa unashuka juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hii kazi mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kuinuliwa katika kazi. Pokea kuinuliwa katika kazi. Kazi mpya inaenda kushuka sasa. Nafungua hilo wingu la kazi. Naona wingu la kazi linashuka. Naona wingu la kazi linashuka. Wingu la kazi linashuka sasa. Pokea hiyo kazi yenye kibali. Pokea hiyo kazi yenye kibali. Pokea hiyo kazi yenye kibali. Naona hiyo kazi pendo. Pokea hiyo kazi yenye kibali inashuka kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko juu yako. Kanda na boshanda na bosi. Pokea hiyo kazi sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia hiyo kazi yenye mafanikio na baraka. Ninaiachilia hiyo kazi yenye kuinuliwa sasa. Ninakutoa katika hiyo sehemu moja na kupandisha sehemu nyingine, na kutoa katika huo mshahara ukapandishwe mshahara mkubwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia huo mshahara mkubwa katika jina la Yesu. Naachilia hiyo kazi. Pokea hiyo kazi yenye mshahara mkubwa. Pokea hiyo kazi yenye mshahara mkubwa. Naona hiyo kazi yenye mshahara mkubwa. Naona hiyo kazi kuinuliwa kwenye kazi. Naona kuinuliwa kwenye kazi.